Karibu sana, tunaendelea. Hii ni Morning Trumpet, na kama tulivyokujuza awali kabisa, shule zimeanza kufunga. Kuna ambao wamefunga Ijumaa, kuna ambao wanasubiri tarehe 31 ambayo itakuwa ni Ijumaa ili kuanza kwenda mapumziko. Wanafunzi katika muhula wao huu wamemaliza sasa nusu ya ngwe ya masomo, lakini je, wanaporejea nyumbani wakiwa likizo, ni muda ambao wanatumia wakiwa nyumbani, ni likizo ya mwezi hii, likizo ya mwezi wa sita. Je, malezi gani ambayo ni sahihi kwao? Wanatakiwa kulelewa kwa aina gani? Ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuzingatia katika malezi haya, ikizingatiwa katika jamii yetu sasa hivi tumekuwa na visa vingi sana ambavyo vinahusisha unyanyasaji kwa watoto hawa na mmomonyoko wa maadili. Tunawezaje kuendelea kuwafundisha na tukatumia vyema likizo hii kwa ajili ya hawa watoto? Ndilo swala ambalo tunaulizana hapa studio, na wewe uliyepo nyumbani unaweza kupata nafasi ya kushiriki nasi ni 0763809770. Utujuze namna bora ambayo tunaweza tukawalea hawa watoto wetu kipindi hiki cha likizo. Hatupo peke yetu hapa, tayari tunaye Dr. Emmanuel Mafie, mhadhiri wa kitengo cha saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Lakini tunaye mwalimu mwenyewe. Siku zote tumesema wacha waseme, sisi tusiwasemee.
Yeah.
Wao waseme wanatamani tuwalee vipi hawa wanafunzi wanaporejea nyumbani.
Maana tunapokea kijiti kutoka kwao.
Watuambie wanatamani tuwalee vipi. Huyu ni Christabella Mihayo ambaye ni mwalimu, tutakuwa naye leo hapa, ambaye naye atatujuza nini ambacho walimu wanatamani. Kwa kwanza kabisa mwalimu, tueleze, tuanze kwa mwalimu, si ndio? Karata ianze kwa mwalimu.
Kabisa.
Tuambie hizi likizo, ikiwepo kama hii likizo ndefu, tumezoea zile likizo nyingine fupi fupi za sherehe na nini. Likizo hizi ndefu, kwanza nyie mnawaandaaje hao watoto wanavyorudi hivi nyumbani?
Asante. Kwanza ninashukuru kwa kupata nafasi hii kuja kuongelea swala hili kwa mustakabali mzima wa malezi ya mtoto. Kwa kuelezea hapo, ninapenda kushauri wazazi tunapokuwa likizo tuangalie watoto na kupata mazungumzo nao zaidi, hasa kuwajenga katika misingi ya kidini zaidi. Wanapokuwa na hofu ya Mungu, kuna baadhi ya mambo yanaweza kupungua ambayo sio ya kimaadili. Pia kuwafundisha wanatakiwa waishije kwa kimaadili ya mtoto wa Kitanzania anavyotakiwa kuwa. Tupunguze baadhi ya vitu, cartoons hizi, mambo ya series, tuwajenge angalau huo muda ambao wangeweza kuangalia katuni waweze kufanya vitu vingine, kujisomea. Pia tuzungumze nao. Wazazi hatuna tabia ya kuzungumza na watoto. Inawezekana ni mfumo wa maisha katika utafutaji, lakini tukiwa na mazungumzo nao tunaweza kujua vitu vingi kupitia kutoka kwao, wanataka nini. Sijui tumeeleweka hilo? Ndio. Pia tujitahidi kuwafuatilia katika masomo yao, tujue wanaendelea vipi. Hata katika hizo katuni, kuna katuni zingine ambazo hazina maadili, lakini kwa sababu tu tunaona kwamba ni sehemu ya wao kuwa watulivu, kwamba akikaa kwenye katuni atakuwa mtulivu, hakusumbui, unaamua kumwacha, lakini kumbe anachokiangalia hakina maadili kwa mtoto wa Kitanzania anavyotakiwa kuwa.
Asumbui.
Kwa hiyo wazazi na walimu kwa ujumla, kwa sababu mwalimu anakaa na mtoto almost asilimia 30, 80. Kwa hiyo anamjua in and out mtoto, tabia zake. Kwa hiyo mzazi na mwalimu wakishirikiana watatengeneza kitu kizuri na maadili mazuri kwa mtoto, sio kumwachia mwalimu peke yake. Tushirikiane mwalimu na mwanafunzi kwa ajili ya kujenga maadili mazuri kwa mtoto. Yes.
Dr. Emmanuel, tuambie kisaikolojia, tunapozungumza hiki kipindi cha likizo kwa wanafunzi, saikolojia inatazama kwa upande gani? Kwanza kwa upande wa huyu mwanafunzi na upande wa mzazi. Najua ndio kipindi cha kuja kusumbuliwa au inakuwaje hapo?
Asante Messi, nafikiri mwalimu amesema mambo mazuri. Isipokuwa yako mengine machache ambayo sasa nafikiri ni ya muhimu pia wakati tunapopokea watoto wetu kutoka nyumbani. Kiujumla tunasema maisha ya mtu kwa siku nzima ni jambo pia la kisaikolojia. Yaani shughuli zako unazofanya yote na Ina harufu ya kisaikolojia. Sasa hawa watoto hasa wale ambao ni kati ya miaka 0 mpaka 7, saikolojia na wataalamu wanaamini kwamba ndio wakati ambao mtoto unaweza kumfundisha kile unachotaka. Yani kama unataka kumfundisha mtu kuwa mwizi ni kipindi hicho. Kama unataka kumfundisha awe mchungaji ni kipindi hicho. Kama unataka kumfundisha awe shehe ni kipindi hicho. Ni wakati ambao wanapokea sana maelekezo na taarifa. Kwa hiyo kama kweli tunataka kuwafundisha mambo mazuri, ni wakati huo ambao tunatakiwa kufanya. Bahati mbaya sana au niseme nzuri, katika kipindi hicho ni kipindi ambacho pia nafikiri leo siku hizi ni kwamba mtoto nafikiri miaka 3 ameenda daycare au ameenda na wengine hata wanaanza kabisa shule.
Nursery school.
Kwa kama kweli na katika maendeleo ya mtu ya kuwa mtu kamili, mambo makuu matano ni muhimu sana. Unakuwa kimwili, unakuwa kiakili, unakuwa kimaadili na unakuwa kijamii. Sasa kule shuleni na kiakili. Kule shuleni wanapata shughuli au tabia ambazo zinawafanya akili yao ikue. Anafundishwa anafanyaje. Kwa hiyo cognitively anakuwa, anapokea taarifa za kitaaluma. Ila kijamii shuleni kidogo, labda michezo kidogo ipo, wanapata nafasi sio sana, lakini kubwa zaidi hile la kimaadili, moral. Haya ni mambo ambayo walitakiwa yafanye au wayapate wakiwa nyumbani. Kwa hiyo naweza kusema nini kwamba kipindi hiki wazazi wanaopata fursa ya kuwa na watoto wao ndio kipindi hasa cha kuambia jamii yetu inataka nini kutoka kwako. Sisi kama wazazi tunategemea tupate nini kutoka kwako. Na wakati huu ni mzuri kwa sababu nao wana hamu na yeye mzazi, wamekaa muda mrefu bila kuwa naye. Sasa ile eneo wazazi wengi tunaliacha. Na bahati mbaya amesema mwalimu hapa, watu wakija shuleni baada ya kuiweka na maeneo yale ambayo shuleni hawayapati kwa maana ya maendeleo ya kijamii, ajue sheria na kanuni za jamii kwamba ukiiba ni kosa, ukipiga mtu ni kosa, kutukana ni kosa. Wanatuambia bado tuendelee kukomaa na assignment zao. Kitu ambacho tunataka kiishie shuleni huku. Huku sasa wapate maendeleo mengine mapya. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba pamoja na kushughulika sana na shughuli za kishule, lakini tuzingatie zaidi ile ambalo hawana mahali pa kupatia.
Lakini daktari, unajua akili ya huyu mtoto imekaa kishule shule wakati huu. Sasa unajua kuna ile transition, kuna ile anaenda nyumbani. Treatment yake atakiwa iwe vipi ili tusimhamishe moja kwa moja, kwa sababu anatoka katika mazingira ambayo alikuwa amezoea kukaa shuleni, sasa anakaa tena nyumbani. Ni namna gani tunaweza tukatengeneza hivyo vitu bila kumhamisha kisaikolojia?
Ni jambo ambalo kimsingi bahati mbaya au nzuri kwamba pia mambo ubongo wa mwanadamu au akili ya mwanadamu ilivyoumbwa ni kwamba ina uwezo wa kuadapt haraka sana. Mimi kwa mfano nikiwa hapa unavyoniona ni tofauti nikiwa sokoni. Utaniona mwingine tofauti. Nikienda kanisani siko vile vile. Kwa hiyo yani akili zetu tulivyoumbwa tuna uwezo wa kufanya mabadiliko ya haraka kulingana na hali. Kwa hiyo watoto wale usifikiri kwamba wana, yani sio empty slate kwamba hawana chochote. Wanao uwezo huu, ni namna tu sasa sisi tunaweka ule utaratibu wetu. Kwa hiyo huwezi kumuondoa kwa ghafla kwa sababu nayo pia inaweza ikamwathiri. Lakini ndio wametupa assignment. Nataka kusema ni kwamba badala ya siku nzima kuhangaika na mwanafunzi na shule, awe na muda, tengenezee ratiba nzuri pale nyumbani. Awe na muda ambao atafanya kazi zake za shule, awe na muda ambao mtapiga story. Kwa sababu kwenye story ndiko ambako unamfundisha mambo yale ambayo hayako kwenye curricula, kwenye mtaala rasmi.
kwenye mtaala,
Awe na nafasi pia ya kutembelea majirani, ajue pia, kwa sababu unajua kuna watu ambao wanamaliza shule hata watu waliomzunguka hawajui. Ni vizuri pia kufanya hivyo kwa sababu maisha yetu yanategemea watu wengine. Na bahati mbaya usipofanya hivyo watoto wetu wakikua wanakuwa antisocial. Hawezi kuchangamana na watu. Kumbe sisi tunaanza kusema fulani mesa ni no, lakini kumbe sisi tuliowalea. Kwa hiyo hizo ni fursa muhimu sana. Mhusishe pia katika shughuli za pale nyumbani unavyofanya na yote unajifunza haya. Kwa sababu ni kipindi ambacho wao wakati huo na uzuri kwamba tunasema wajifunzaji wa pale nyumbani ni mzuri kwa sababu moja, hawa kule shuleni walimu hawa ufundishaji wao umenyoka hivi. Yaani ratiba ambayo imepangwa.
Mwanafunzi lazima aifuate. Pale nyumbani unamfundisha kirafiki, mnacheka, mara ameenda kunywa juisi, mara mweka joke fulani. Kwa hiyo ufundishaji ule wanajifunza kwa haraka zaidi au kwa urahisi zaidi, alafu wakiwa hawana hofu. Kwa hiyo ukifanya vizuri utashangaa wametengeneza watoto wazuri ambao wakitoka pale wamejaa mambo mengi nje ya shule ambayo yanawasaidia pia kwa sababu watu wanafikiri kwamba haya mambo tunayosema mengine matatu ukiacha ikiwa mabovu hata shule haiendi. Tunapokuja kusema mama wanafunzi wakorofi shuleni, in fact ni kwa sababu maadili yao nyumbani hatujatengeneza. Interaction yao na watu wengine pale nyumbani hawajui. Kwa hata mwalimu akitengeneza group work au makundi, kazi za makundi, yeye anaji isolate. Kwa nini? Hana hiyo skill. Kwa hiyo yana mchango mkubwa katika maendeleo ya mtoto kitaaluma. Kwa hiyo huo wajibu wa wazazi tafadhali tusiuache.
Asante.
Sawa.
Mwalimu Christabella, huwa mnapata nafasi ya kuongea na wazazi kabla watoto wao hawaja rudi likizo na huwa mnawajuza nini?
Yes.
Wakaangalia vitu gani kwa watoto wao?
Asante. Kwa hali ilivyo sasa, swala la kuongea na wazazi ni swala muhimu sana kama tunavyofanya hasa katika wilaya yangu na shule yangu kwa ujumla.
Wapi hapo?
Na niko Mlandizi. Yes. Tunaongea na wazazi wa kabla ya kwenda likizo kwa sababu kwa muda huo sasa wao ndo wanakuwa wanaishi nao kwa muda mrefu kuliko sisi. Kwa hiyo yale ambayo tumewafundisha sisi wanatakiwa wakaendeleze, kwa sababu sasa hivi watoto ndo wako kwenye janga kubwa sana la kuathirika na hizi mambo za ukatili wa kijinsia unaoendelea kwa watoto. Kwa sababu tunawafundisha watoto, tumewafundisha watoto kujiamini na kuwaondolea hofu, wasiogope chochote, wawe wazi. Yaani anapoona kitu ambacho sio cha kawaida kwake au hata kama kutendewa na mtu baki, asisite kwenda kumwambia mzazi au mtu yoyote mkubwa ambaye anahisi anaweza kumsaidia. Yaani tumewafundisha kuwajengea, yani kujiamini na kuondolea hofu, waamini kwamba kitu chochote ambacho unaona hiki ninafanyiwa sicho sahihi ambacho natakiwa kufanyiwa mtoto.
Ndio. Kabisa.
Kiende sawa hiyo.
Nimefurahi sana kuhusu kuongea na mzazi kabla mtoto hajafika, wakati mtoto anafunga shule. Yaani manake wanakaa, wanaongea, wanashauriana. Sasa mtoto anakwenda likizo, mwalimu na mzazi wanashauriana katika hiki kipindi cha likizo ni vitu gani muhimu vya kufanya. So kipindi cha nyuma mimi nakumbuka bwana, shule imefungwa Jumatatu yake mzee anakukuta umelala, akwambia mbona uende shule? Mbona shule ishafungwa? Mzee haelewi kama shule. Kwa hiyo nafurahi kwamba hili linafanyika, lakini kuna kitu alizungumza mwalimu hapa kuhusu pia kufanyia kazi vile vitu ambavyo amefundishwa shuleni.
Ndio.
Nataka nimuulize daktari hapa kwa sababu sasa hivi pia tupo katika mjadala kwamba elimu ambayo watoto wanaipata ni elimu ambayo unakuta ni nadharia zaidi, haimsaidii kuwa na ujuzi pale ambapo anamaliza. Sasa kipindi cha likizo kinaweza kutumika vipi mtoto yule aka apply akafanyia kazi vile vitu ambavyo amekuwa akijifunza shuleni ambavyo vinaweza vikamuimarisha kwenye masuala ya ujuzi?
Asante sana. Kwanza ni seme alichosema mwalimu, mashirikiano kati ya walimu na wazazi ni nguzo muhimu sana katika kuwalea na kuwakuza watoto katika nyanja zote. Kwa nini? Kwa sababu angalau kunakuwa na link ya kila ambacho kinaendelea kule shuleni na kila ambacho tunategemea kikafanyike nyumbani. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, ni kweli japo najua kuna mabadiliko pia yanafanyika sasa, tuhame kwenye mfumo wa kufundisha kinadharia kwenda kwenye mfumo wa kufundisha kivitendo. Sasa kama nilivyosema awali, maeneo ambako watoto wanafanya vitu kwa vitendo zaidi ni nyumbani pia. Kwa sababu kuna shughuli, kwa mfano mimi nilisoma wakati fulani somo lilikuwa linaitwa Food and Nutrition. Si ndio?
Ndio.
Chakula na Na lishe.
lishe.
Kwa sasa nilifundishwa kanuni nyingi ikiwa ni pamoja na mchakato mzima wa kutengeneza lishe ambayo inaweza kunipelekea kupata afya. Kwa hiyo ukiwa pale nyumbani ni wakati pia ambao watoto hawa wana haya mawazo mengi na katika ufundishaji huu kuna mambo mengi ambayo wanaweza wakaweka katika vitendo. Shida tulionayo ni kwamba kwanza aina ya wazazi tulionao, je, wameandaliwa hivyo?
Wako wachache. Nikwambia hata wale ambao tunafikiri wanauelewa huo muda pia wa kufanya hayo wanao. Ni changamoto sana kwa sababu ziko nadharia nyingi za kujifunza kwa watoto, nyingi sana, lakini moja ambayo nafikiri katika mazingira ya nyumbani sana ni nadharia ya kujifunza kwa kuangalia, observational learning au inaitwa social learning. Na hii ni muhimu sana, ndio maana watoto wakiangalia TV akamwona mtu ambaye kidogo anamsikia mara kwa mara Messi kwa mfano, usiangae kesho akatoka akiwa Messi kabisa.
Na akamuiga kabisa, akamuiga kabisa Messi.
Yaani ameshavaa uhusika wa Messi wote, yani kabisa. Mimi niliwahi kuangalia wa kwangu, nafikiri sijui aliangalia mtu mmoja. Sasa asubuhi yake nikakuta amekata suruali hapa hivi. Nilipo nikaangalia, mama yake ananiambia, unajua kuna mahali aliangalia. Kwa hiyo ujifunzaji kwa njia ya kutazama vitu vilivyotuzunguka
Kwa hata vitu ambavyo watoto wetu wanatazama ni muhimu sana kuvidhibiti
sana. Tena nikwambie, hivyo vinaingia akilini kuliko wanavyofundishwa kwa mdomo. Yaani anachoona yeye
Ndio nacho.
kinafanyika.
anajifunza kwa haraka zaidi na kinaingia zaidi kuliko kile ambacho anafundishwa kwa mdomo. Kwa hiyo sasa mazingira yetu ya nyumbani tuyajenge katika muktadha ambao yale ambayo wanajifunza yana faida kwao. Alikuwa amesema mwalimu hapa. Kule nyumbani hivi tumeweka mazingira yetu yepi? Ni series tu kwenye TV muda wote. Mimi wakwangu wakati fulani nikiangalia, kuta wanaangalia series na naambia kuna kipindi cha elimu kwa mfano channel fulani, au kuna kipindi chenye maudhui tofauti kwenye kipindi fulani. Na hiyo pia unaweza ukaijenga, na wala umlazimishi mtoto kwa kumlazimisha, hapana.
Kwa kumlazimishia,
Kuna namna nyingi pia za kuwafanya watoto wafanye kila ambacho unataka au unaona kwamba kinawasaidia pasipo kuwalazimisha.
kumshawishi, kitawasaidia.
Sasa mnashauri nini hapa? Labda tuwasikie wote wawili, kwa sababu huyu mtoto akirudi likizo anakaa na dada yangu wa kazi. Kwa hiyo kama ni mtoto anajifunza kupitia kutazama, natarajia atajifunza vingi kutoka yule dada yangu wa kazi. Sina uhakika kama mimi natamani awe ndo role model wake, kwa sababu mimi nipo kazini. Mnashauri nini? Kila likizo wazazi nao wachukue likizo. Ni ukweli, sisi tumekaa nao wale wakitusaidia sana, wanatuambia angalieni wanyama.
Ni kweli.
Sasa na kama mtoto ndo anajifunza kwa anachokiona, kwa sababu natarajia awe kama baba yake, good luck mwanadiplomasia, mtoto wake awe mwanadiplomasia. Sasa ndo anaenda kuangukia pale. Mnashauri nini? Likizo ya watoto na wazazi wachukue likizo?
Hapo kwa ushauri wangu mimi nawaambia wazazi wenzangu, tujitahidi hata kama tunakuwa busy kiasi gani, tupate muda kidogo wa kuangalia nini wanafanya watoto, hata kama anaangalia, anaiga, anashinda na dada, kwa sababu mtoto mdogo yani ni kama kapu, anaweza kuweka vitu vingi sana kichwani kwa muda, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo tuangalie vile ambavyo anaweza kuweka viwe vizuri. Hata yani tupate muda kidogo, hata kama utarudi usiku, basi angalia, kagua hata madaftari, kwa sababu unapokuwa unafanya hivyo atakuwa anajua mama huwa au baba huwa anaangalia. Lakini kama wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, daddy daddy junior hii hawezi, anajua daddy hawezi kufuatilia junior sleep. No, umeona eh? Kwa hiyo muda gani ambao anakuwa anajua daddy akija tu nitamkumbatia, au yani auoneshe umama wako au udadi wako kwa mtoto, awe ana hofu, anajua kwamba muda fulani natakiwa niangalie TV, natakiwa nioshe vyombo, natakiwa nifanye hivi.
Kuna majukumu natakiwa nimeshatekeleza, baba akirudi akute nimeshatekeleza kabisa, sio kukumbatia tu dadi.
Hata akirudi uende kwenye system ile inayotakiwa, sio kukumbatia na kukua muda mwingi sana
Sasa nashukuru sana mwalimu. Kabla sijamaliza, kuna jambo mimi linaniumiza sana moyoni nikitazama kama kijana najifunza pia kuhusu jukumu la malezi. Ni kama wazazi sasa hivi wako busy sana na kazi.
sana.
Yuko ofisini, yuko kwenye kazi, kama alivyosema mwenzangu hapa, mtoto anabaki kulelewa na watu wengine. Labda dada wa kazi. Ni kweli ni kazi yake, lakini nafasi ya baba na mama inakuwa kwa udogo sana. Hasa katika mazingira haya ambayo mtoto sasa ndio anakuwa nyumbani muda mrefu, ndio muda ambao anahitaji uangalizi zaidi, kwa sababu mwalimu sasa ashatoa mkono wake kwa namna fulani. Unadhani ni mambo gani muhimu daktari, ya kuzingatia katika mazingira kama haya? Kwa sababu tumeshuhudia madhara yake yamekuwa mengi kweli kweli.
Nashukuru. Kwanza niongeze pia kwenye ile swala la kwanza la Messi kwamba nini kifanyike. Watoto unajua wana tabia ya ajabu sana. Nikwambie pia hawamwigi kila mtu. Kabisa kabisa kabisa. Wanamwiga mtu ambaye ana madhara kwao au ana adhi fulani kwao. Kwa mfano nikwambie tu, mimi nikifika nyumbani, mtoto ule sana homework wako wale wadada Sisemi kwamba na mama yupo au nani, lakini nikifika hata kama wamemwambia ataniletea, baba, hebu niambie hapa ikoje. Kwa hiyo impact yetu kwa watoto wetu.
Lakini hao ni watoto wako.
Nadhani niwaambie si mzazi, nazungumza habari ya wazazi sasa.
Sio junior.
Ndio.
Yaani kwamba wazazi mbele ya watoto wetu tuna hadhi gani?
Tutengeneze.
Hiyo ni muhimu sana.
Sasa nategemea na wewe daktari jinsi ulivyojitengeneza kwa hao watoto wako.
Kwa hiyo kuwa na Ndo hoja sasa ya msingi nadhani nijenge hiyo
Lakini ukiwa baba kama mzee Fikri.
Ni shida.
Kwa hiyo kuwa na wadada wa kazi wala haina athari sana kama wewe unapofika nyumbani kuna mchango unaojenga ambao watoto wako wanauona kwamba ni muhimu.
Haiwezi kuletea mambo.
Nilitoa mfano ule kwamba hii habari ya wanahiga mtu ambaye ameweza kutimiza matarajio yao. Yaani mtu ambaye ana hadhi fulani, wanasema kwa mfano angalia michezo ya watoto kwa sababu ya utamaduni wetu, lakini sisi maanishi kwamba wanataka kucheza mchezo ya baba na mama. Unafikiri ukiwaambia wachagua kwanza atasema mimi nataka kuwa nani? Nisaidie tu, wanasema watu wasemaje?
Yupi sasa?
Wote tu wako wawili.
Yupi, wa kiume au wa kike? Wa kiume au wa kike?
Unamwambia kati ya baba na mama wote mwanze kila mtu achague, wanachagua.
Sasa wa kike hawezi kuchagua baba.
Wa kike atachagua mama.
Sasa niko sasa wewe kafanya hilo zoezi uone.
Kweli?
Kabisa kafanya.
Wa kike atataka kuwa baba?
Kabisa atasema mimi nafasi yangu ni baba. Kwa nini? Kwa sababu ya jamii yetu ilivyotengeneza mazingira ya nyumbani, kwa baba ni mtu ambaye ndiye
Final.
Kwa hiyo kwa ufupi, kwa sekunde chache zilizobaki daktari, nini kifanyike sasa?
final. Kwa hiyo kifanyike, wazazi moja, tuhamie kwenye ulezi wa watoto ambao ni shirikishi. Tuna aina nyingi za malezi. Kuna moja unaitwa authoritarian, yani wewe baba ndio kila kitu. Kuna ambayo ni authoritative, ndio uongozi wa ushirikishaji. Kuna mwingine tunaita permissive, ambao yani wewe mtoto ndiye baba leo siendi shule, baba mwanangu wewe shauri yako tu.
Junior.
Kuna nyingine inaitwa neglective, ambayo yani wewe hujui kabisa kinachoendelea pale nyumbani. Yani sasa tutumie mfumo huu mzuri ambao ni mfumo shirikishi. Watoto wakija nyumbani, ukifika nyumbani hata kama haupo, pata nafasi ya kusema na watoto wako.
Sawa.
Alafu kuwa rafiki wa watoto. Ukiwa mkali kwamba ni mtu wa maelekezo, siku wanatazama waliosema mwalimu hawatakuambia. Ukiwa rafiki watakushirikisha vizuri na mambo yataenda vizuri.
Nakushukuru sana daktari, asante sana Dr. Emmanuel
Mafie, mhadhiri kitengo cha saikolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini tulikuwa na Christabella Mihayo, huyu ni mwalimu lakini pia ni mwalimu wa nidhamu. Tumeangalia hapa kwa namna gani likizo hii watoto wetu ambao wameanza kuja na wengine wanakuja Jumatano, tumeambiwa hapo tunaweza tukawalea na wakaendelea kuwa, tukaandaa kizazi chetu cha hapo baadaye.